Karibu. Ulikuwa unahitaji huduma gani nikupatie? Ama ulikuwa unahitaji dawa gani nikupatie? Karibu sana.
Ah, mrembo, usiniangalie kwa jicho hilo bwana, mimi nitashindwa, nitashindwa. Sikiliza nikwambie mrembo, nilikuwa nimekuja kufuata dawa zangu za kuongeza siku za kuishi, dawa za virusi vya ukimwi VVU, na naona kule zimeniishia. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kuongeza hizo dawa. Unaweza ukanipatia hizo dawa kwa sababu nazihitaji sana mrembo, na unipe kwa haraka, sitaki kila mtu anikute hapa sasa aanze kuninyoshea vidole, sijui ule kaka mna uzuru wote na nini eh? Unajua watu wakisha kuona kwamba una hivi vijidudu wanaona kama sasa tayari wewe ni mfu, wakati anaweza akafa hata ambaye aumwe, mimi nikabaki na nikakaa miaka mingi nikawa na familia. Kufa katika hii dunia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tuachane na hayo. Nipatie hizo dawa, zipo ama niondoke niende sehemu nyingine? Ah, mrembo, zipo hizo dawa?
Ni za kwako ama ni mtu mwingine umekuja kumchukulia? Eti kweli unaonekana kijana mtanashati. Unaweza ukanipatia historia yako kidogo? Na naweza nikaona cheti cha daktari ndipo nikupatie hiyo dawa? Samani lakini.
Huo muda wa kupoteza hapa sina. Nikupatie stori yangu ya kazi gani? Unataka ufanye nayo nini? Ama unataka uanze kuandika sasa alizaliwa, alikufa, aliishi, yani ka historia kafupi. Sikiliza nikwambie wewe, mimi nina historia ndefu katika hii dunia. Sikuzaliwa, sikuishi na kufa. Nina historia ndefu, kwa hiyo hayo hayakuhusu. Nipatie dawa za kupunguza ukali wa virusi vya ukimwi, ndiyo ninaotaka. Na ni ya kwangu unataka tumeze wote ama ni ya kwako unataka wewe mwenyewe? Sikiliza nikwambie, shangazi, hebu nipatie hizo dawa mimi niondoke hapa. Sijaja hapa kuulizwa maswali na wala sijaja hapa kuambiwa sijui kimepanda kimeshuka, wala sijaja kueleza historia yangu na wala sijaja kuomba kazi. Nilichokuja kuchukua ni dawa tu na kuondoka. Hayo mambo mengine utamuuliza mgonjwa mwingine, kwa sababu sisi hatunaga muda wa kupoteza watu kama sisi. Unaona kabisa nishavaa t-shirt love is love. Nipe hizo dawa.
Sawa basi, nipatie cheti cha daktari ambacho kinaonyesha kwamba unatakiwa upewe hizo dawa. Tafadhali sana.
Vipi mrembo, unasimamisha nini? Mimi nimekuwa gari sasa hivi eh? Yaani hivi vidude vingine bwana. Ni kwa hiyo nywele ambayo umevaa hapo kama kilemba cha ukoka imedondoka dondoko, najidai kama wewe sasa ndo daktari. Kumbe umewekwa hapa, hata madawa yenyewe unaweza ukawa huyajui eh? Hivi wewe unajiona kama nani vile? Au kwa sababu umekaa na duka la dawa hapo unajiona kama vile msomi, unatola wengine kama maboyaboya vile? Sikiliza nikwambie wewe, mi naweza nikakuajiri hata mara 10. Nasikia wewe mwanamke, nilichokuja kukifata ndicho ninachokitaka. Unanipitisha kona nyingi, unanitaka wewe. Sikiliza nikwambie, hata kama nina virusi vya ukimwi bado mimi ni handsome. Siwezi kutembea na mtu kama wewe bwana. Hebu jikatae bwana. Kwanza dawa zenyewe utakula wewe mwenyewe na mwenye duka. Naona wewe hutaki kunipa dawa, ngoja niende kule hospitalini nazipata kirahisi. Sio hata nimeshuka hapa kufanya nini? Afu wewe nitakung'oa. Mwangalie kwanza pua yake ilivyosambaa.
Baba, naweza nikapata hata dakika 2 za kuweza kuzungumza na wewe, ama utakuwa na kikao kingine? Nimeonelea huu ndo muda sahihi wa mimi na wewe kuweza kuzungumza, kwa sababu kikao kimeisha na najua ukishaingia katika majukumu yako unakuwepo bize, hautopata muda wa kuzungumza na mimi. Ni mambo machache tu baba, nilitaka nizungumze nawe, kwa sababu kuna vitu ambavyo naviona vinaweza vikaleta athari pale nyumbani. Samahani baba, sijawahi kukuomba, kukuuliza wala kukuambia jambo lolote linalohusiana na pale nyumbani, kwa sababu mimi umenilea baba, umenisomesha mpaka hapo nilipoweza, lakini hukuwahi kuninyanyasa wala kunifanya nikajisikia mpweke. Umenitunza angali sikujua wazazi wangu wako wapi. Nakushukuru kwa hilo. Kwa hiyo nionapo hatari ni lazima nikuokoe baba yangu.
Unanitisha, unanitisha Peter. Ni kitu gani ambacho kimetokea? Vipi? Ama kuna mabomu tayari yameshategeshwa? Maanake ile nyumba kila kukicha ni kama vile yani watu wanataka kulipuka tu. Kuna kitu gani ambacho umekiona Peter mpaka ukasema cha hatari? Na kweli mpaka leo umezungumza mwanangu?
Hilo jambo litakuwa la msingi sana, kwa sababu sijawahi kukusikia hata siku moja mdomo wako ukisema kitu chochote kuhusiana na pale nyumbani. Japo kuna mambo ambayo mimi baba yako nimekuwa nikiyaona sio sawa, lakini hata siku moja hukuwahi kuniambia. Leo kuna kitu gani ambacho kimeujaza moyo wako ambacho umeona mpaka unisubirishe? Na hicho kikao hata kama kipo kitasubiri niweze kukusikiliza. Niambie kijana wangu, unajua namna gani ambavyo nakuamini. Kwa hiyo niambie kila kitu ambacho unataka kuniambia, yaweza ikawa ni msaada.
Baba, nimesikia unataka kuoa na unataka kumwoa yule mke wa Bilii. Baba, mimi kama kijana wako nakusihi usimuoe, kwa sababu tayari kijana wako alishamuoa na akaishi naye. Baba, itakuwa sio picha nzuri, lakini pia unajua mama hatapenda na hajapenda, na unamjua mama vizuri, anaweza akafanya kitu chochote kibaya. Baba, mimi naogopa na sitaki kitu chochote kibaya kikutokee ama yani upotee katika hii dunia. Mama anaweza akafanya kitu chochote, unamjua akili zake, unamjua jinsi alivyo na hasira. Baba, hicho tu ndo kilichonileta kwako. Nikwambie baba, kuwa makini, na kama unataka kumuoa yule usimuoe, hata kama utaoa mke mwingine, lakini mama asije akajua, apata kuwa pazuri. Baba.
Nimekuelewa kijana wangu, nashukuru sana kwa kuniambia baba yako na kwa kunijali, lakini jambo la kuoa ni la kwangu mimi na Adija, kumbuka nilishakuwa naye katika mahusiano, ni mtu ambaye namjua vizuri sana, na ndio maana nilitaka niingie naye katika mahusiano tena, lakini haiwezi kuwezekana kwa sababu mwenyewe amekataa kata kata. Kwa hiyo sitooa tena. Lakini mama yako pia namjua na wajua wamekaa kwa tamaa ya mali. Nimewekea rekodi kila mahali, kwa hiyo nawasikiliza na kuwajua. Najua ujinga wao wote ambao wanaupanga, na hakuna kitu chochote mwanangu kitakachotokea. Umesikia mwanangu? Na hata ikitokea sasa hivi, mwanasheria atawashangaza sana kitu ambacho nitakuwa nimeandika kule. Yawezekana wakaondoka mikono bure na wengine wakapata. Mama, habari za safari? Pole na safari, pole kwa kushindwa kuja kukuchukua, lakini natumai dereva wangu alikufikisha salama salmini. Mama yangu, vipi za huko nyumbani utokako ni salama? Ah, mama, umeshakula, umepumzika eh? Vipi mama?
Sebastian, mimi ni wakunileta uje unipokee kama kifurushi cha nyanya. Mm? Yaani hata watoto wangu siwezi kuwaona, ni kwamba wako bize sana. Hivi Sebastian, nikuulize mwanangu, wewe huyu mwanamke umemwoa ni mwanamke ambaye ni wa kukaa ndani, wa kukupikia, kukufulia, kukufanyia kazi za nyumbani, ama umemwoa atoke? Unajua hawa wanawake wa mjini hawakawii kukuchanganya mwanangu, uje ufe na magonjwa. Sebastian, huyu mwanamke umemchunguza mara mbili, ama umempa tu uhuru sasa ni anaweza akatembea muda na wakati wowote. Sebastian, unajua sikukulea hivyo mwanangu, nilikulea uweze kuilea familia yako vizuri na kusimama. Mwanamke asikupande kichwani. Mwanamke mama mkwe anaongea na yeye anaongea. Umewahi kuona wapi? Umewahi kuona wapi kitu kama hicho? Eti Sebastian, eti baba, umekuwa mjinga.
Mama, haya ndo nilikuwa siyataki. Yule mwanamke unayemuona nimemuoa mimi, mama yangu. Mama, mbona umefika tu na maneno yameanza? Yule mwanamke ndo ambaye ananipa amani ya moyo, mimi naweza kukaa huko ofisini na kutafuta. Mama, sikiliza nikwambie. Mama, umekuja kupumzika mjini, pumzika kistaarabu mama yangu eh? Yule mwanamke ungejua mahali ambapo alinitoa, namna ambavyo nilikuwa kidogo msongo wa mawazo uniue. Mama, usingesubutu bwana kusema. Yule mwanamke naye ni binadamu. Mama, umemwambia nini mke wangu? Tafadhali mama, huyo ni mke wangu mimi. Wewe ni mama yangu, una nafasi yako, na yule ni mke wangu mimi. Mama, karibu mjini, lakini mwache mke wangu.
Sebastian, naona sasa umelishwa kitu mpaka na wewe unaniongelesha mimi mama yako, yaani unaniambia vitu ambavyo wewe mwenyewe unataka. Sebastian, sikiliza nikwambie baba, yule mwanamke utakuja kulia baadaye. Niruhusu mama yako nimnyoshe, nikuonyeshe namna ambavyo alivyo na mapungufu. Mwanamke anavaa viguo vidogo, mwanamke anavaa viguo vya watoto eh? Anavaa sketi inaonyesha, yani mguu unaonekana. Mwanamke anatakiwa avae sketi ndefu. Sebastian, ni wapi umeweka mila na desturi zetu Sebastian? Eh? Mwanamke anatakiwa awe nyumbani wa kwanza kabla ya mume wake, ili aweze kumwandalia mume wake hata kama anafanya kitu gani. Sebastian, ukashindwa kunipa mimi hilo duka, ukaja ukampa huyo mwanamke huyo Sebastian. Ndio maana wengine wanatajirisha kwa wazazi wao, wakati sisi wazazi wa watoto wa kiume tunakufa masikini kama tu.
Mama, hilo duka ambalo unaliona ni duka lake na nguvu zake. Hakuna kitu chochote ambacho mimi nimemfungulia. Yule mwanamke ambaye unamuona, mimi nimemkuta na kila kitu. Na wacha nikwambie mama, tafadhali sitaki tafrani. Mimi mke wangu simpangii kwamba arudi nyumbani sijui saa ngapi, yeye ni mtu mzima, anaelewa. Mimi na yeye hatujawahi kugombana kwa sababu ya kurudi nyumbani ama kuwahi nyumbani. Anajua majukumu yake kama mke. Kwa hiyo mama yangu, tafadhali, nimechoka sana, naomba nikapumzike. Tutazungumza tena kesho. Ila mama, mke wangu mwache.